Siku ya kwanza nilianza kwa kauli mbiu yangu kusema kwamba kama umejitafuta ukaona ninataka kuishi na mwenzangu, ondoka kwenu. Nilisema haya. Na nimesema ukiona umemuona Zahara na nifaa, umeshaona huyo ni mkubwa, una sababu kusema nikiondoka basi kakae kwa mama. Akae kwako huko huko, changamoto akabiliane nazo huko, kwa sababu huyu kila unaposafiri unaondoka, huyu atakuwa lini sasa? Atawezaje kupambana na maisha na hali ambayo inamkuta labda akiwa peke yake?
Na maisha.
Kwanza akili yake itatanuka lini? Na kama uliona ni sahihi kwa sababu unaona labda mdogo, labda wapangaji wenzako kwa nini usimrudishe basi kwa mama yake aliyemzaa, basi tujue moja. Kwa sababu tunajua kwenye familia zetu hizi za nani za compound hizi extended hizi changamoto ni nyingi, na hasa ikiwa kama wewe kaka ndo mwenye mafuta.
Kata, aswa kabisa.
Yaani shida. Yaani hata kama una ile namna gani kwamba nyumbani hapa wanaweza angalau wakakosa milo mitatu, lakini ile miwili wakaona uhakika nayo, na siku ndo Mungu kashusha mkono wake, tuna milo mitatu mpaka siku nyingine tunakumbuka pilau la korosho.
Hapo.
Yaani wewe jicho la familia yote inakuwa kwako. Wewe upasi kuguswa, upasi, yani kila na mtu anaona kabisa kwamba wewe huendani na kaka yao au dada yao, wanaona bora angemtafutia mwingine ambaye labda anaendana. Kwa hiyo kama huyo bosi wao, maana kashakuwa bosi, akisafiri huyo yatakayokukuta huko, wewe utaomba baraka ya Mungu tu ikushukia watu, mmoja wao aumwe labda hivi.
Hapo. Kabisa.
Yaani unaomba mwingine aumwe, huyu mwingine awe bize kumuuguza yule, wewe upate unafuu.
Ili apate unafuu.
Na
Lakini changamoto tunaseme tu, mnaonisikiliza na walotaka bado kidogo chupu chupu, mashemeji zangu madereva madaladala,
nimecheka.
muongeze sauti, chupu chupu,
Madereva daladala chupu chupu mngekuwa shemeji.
chupu chupu, yani chupu chupu, yani ni kwamba sisi tunazitaka hizi changamoto ambazo zinawakuta hawa wenza wetu.
Kaboba. Chupli chupli.
Huna sababu ya kuoa bado uko nyumbani kwenu, huna sababu ya kuoa ukisafiri eti nenda kwa mama. Yani mimi yaniingia akilini. Au utakuta mtoto wa kike ishafika miezi 7 eti nenda kajisikilizie.
Miezi 7 jamani.
Miezi 7, mwingine miezi 6 nenda kajisikilizie kwenu.
Sitaki kabisa.
Wewe na akili zako timamu unakubali, na pengine huo sio uzazi wa kwanza, sio pengine sio uzazi wa pili, toto la tatu, toto la nne, nenda kajisikilizie, miezi 6 unaondoka.
Siendi mimi. Siendi.
Alafu mwezi 6 umejifungua, unajipa miezi 3 pengine, karibia mwaka mzima upo kwenu.
Unategemea bwana atakuwa na nani?
Huyu anatakiwa na sio hata moyo wa plastiki hautoshi. Yaani awe katolewa nyongo, katolewa matamanio, katolewa sijui nini.
Mazagazaga yote.
Mazagazaga yote, yani anakwenda tu, anakwenda kama liudongo fulani.
Halo.
Yaani kuna vitu vingine haviingii akilini. Kwa hiyo haya anayosimulia, sijamaliza huko. Haya anayasimulia.
Endelea.
Mimi naamini kuna mengine makubwa na mazito zaidi ya haya, lakini shida iliyopo, wewe umesharudi, huyu mkeo kashakwambia 1 2 3.
Anayapitia
Ukiangalia anayemzungumza hapo ni mama yako, ni dada yako. Wewe utasimama upande gani wa kutoa haki?
huku mke huku mama.
Huku mke huku mama, huku mke huku dada.
Hatari.
Kuna upande utakaosimama kutoa haki, kwa sababu huku unaogopa laana, unaogopa nongo ya dada, huku nayo ndoa bado unaitaka, mke unampenda.
Umeona mtihani huo? Mimi.
Hapo kwenye laana hapo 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 ishia.
Ndo pazito.
Laana gani kwanza?
Ehe, sasa wakasema ukisema laana gani, lakini mi naomba nimkumbushe kwamba kuna zile shilingi 50,000 50,000 ambazo ziko kwa watu watano zinakwenda
Alokuambia
Yeah.
kutoka. Na muda si mrefu tunakwenda kutoa hizi pesa, na nina imani umati unasubiria shilingi 50,000 50,000 sasa.
Nifikiri umati unasubiria laana. Na unasubiri kusikiliza hapo.
Kwenye kama unatumia mtandao wa Tigo, bonyeza nyota 150 nyota 01 reli. Namba 4 unaambiwa lipia bili, lakini baada ya namba 4 utaambiwa kisha weka namba 3, utaambiwa ingiza namba ya kampuni. Jamani, namba ya kampuni ni 553111. Lakini pia weka kumbukumbu namba, ukiambiwa hivyo naweka 333 au neno bongo. Weka kiasi ni shilingi 1000 na weka namba yako ya siri kuthibitisha. Huo ni mtandao wa Tigo, unathibitisha muamala. Lakini mtandao wa Vodacom, bonyeza nyota 150 nyota 00 reli. Namba 4 unaambiwa lipia bili, na namba 3 unaambiwa Kisha weka namba hiyo, namba 3 unaambiwa ingiza namba ya kampuni kama kawaida ni 553111, lakini weka kumbukumbu namba ni 333 au neno bongo, kiasi ni shilingi 1000 na weka namba yako ya siri, na baada hapo thibitisha mwamala kutoka. Huo ni mtandao wa Voda. Mtandao wa Halotel, bonyeza nyota 150 nyota 88 reli, namba 4 unaambiwa lipa bili, na baada ya hapo utaambiwa kisha namba 4 tena unaambiwa weka namba kampuni, utaweka 553111, weka kumbukumbu namba ni 333 au neno bongo, weka kiasi shilingi 1000 na weka namba yako ya siri kuthibitisha mwamala. Jamani, ngoja nimalize afu niwachekeshe. Mtandao wa Airtel nyota 150 nyota 60 reli. Namba 5 unaambiwa lipia bili, lakini weka namba ya biashara. Ukiambiwa namna hiyo utaweka 553111 na ingiza kiasi kama kawaida ni shilingi 1000 tu, inakuwezesha kuondoka na shilingi 50,000. Na vile vile ingiza kumbukumbu namba ni 333 au neno bongo, lakini weka namba yako ya siri ambayo unaitambua wewe, unaijua wewe, kisha thibitisha muamala. Ehe, tunachotaka kukwambia tu ni kwamba kumbuka, ukishiriki mara nyingi zaidi itakuongezea nafasi kubwa ya kuweza kushinda, ila vigezo na masharti siku zote kuzingatiwa. Chini ya umri wa miaka 18 hautakiwi kushiriki kabisa. Kwa hiyo baada ya muda tunakwenda kumtafuta hapa mshindi wa shilingi 50,000 wa kwanza kabisa tutakwenda kumtoa. Ehe, Bi Aziza Ali, ulikuwa unasema hiyo ni la
Alisema kwanza nataka kutuchekesha.
Kwanza la kutuchekesha.
Ndio tunasubiri,
Tuchekeshe kwa.
hapo sawa bwana.
tunasubiri. Na uhakikisha tunacheka.
Mtacheka bwana. Nilipokuwa bungeni, sijui watu waliniona.
Tumejitahidi kuficha lakini naona umeachilia.
Ulikuwa unatumia kiti cha ubunge au ulienda kutembelea bungeni?
Sikutumia, nimekaa kiti cha wageni, nienda kutembelea bungeni sasa
Hapo ndo nimeelewa. Au Tita ulikuwa unaelewaje?
Nielewa.
si bora. Sasa bwana, sasa natoka naona simu nyingi, kumbe watu waliniona kule,
Ah, kwenye TV.
Umeshaini.
nimeshaini
Umeshaini.
Ehe.
hatari. Ndio hiyo nitakuwachekesha, kuta simu nyingi hivi watu wamenipiga hapo, nimekujua siwachekesha laki.
Hapo umetujulisha. Hapo umetujulisha. Na hao wengi sio sema namjua huyu, ngoja nimpigie simu uone. Namjua huyu.
Tena mbele za watu hapo sasa.
Hasa na watu wanatafutia ujiko sometime.
Kwa hiyo nimewasikuwachekesha Kaboba, kwa hiyo nimewajulisha.
Umenipa taarifa.
Sawa, asante.
Na taarifa yako tumeipokea.
Laana
Huyu ambaye anasema laana kwamba mtoto anaogopa laana. Mimi huwa nasema laana gani natoka kizembe? Kwamba mzazi akupe laana kisa umemsikiliza mke wako na wewe upate.
Wazazi wetu siku hizi laana zipo kwenye ncha ya ulimi.
Huyu Mungu hizo laana ambazo zinatolewa huwa naye anaziangalia. Hii laana inatolewa kwa njia gani? Laana ikatolewe kisa umemwambia mama yako kwamba oh, namsikiliza mke wangu, mke wangu namhamisha hapa nampeleka sehemu nyingine. Kwamba mzazi wako aanze kukwambia nitakulaani mpaka una mama yake akaanza kumwachia laana. Hajagombana naye. Mama mzazi mwenyewe ndo mwana makosa kunyanyasa mtoto wa watu. Ukasema toe laana impate mtoto, mtoto naye aogope. Hapana. Muda mwingine zile tunazozitoa tu tunaangalia, hata Mungu mwenyewe anakuwa hapendi. Unamlaani mtoto kwa makosa kwako mwenyewe useme.
Mama ndo mwenye haki. Ndo mwenye haki.
Hapana, haki gani alokuwa nayo?
Ndo mwenye haki.
Haki yake ya kuzaa ilishaisha, ameshalea akamaliza muda wake basi. Zamu ya mtoto wa mwenziwe,
Anakusikilizaje wewe?
Mambo mengine ya watoto.
zamu ya mtoto wa mwenziwe sasa.
Aziza huyo, ala.
Mambo mengine ya mtoto.
Haramu yako halali kwa mwenzio.
Wamuache bwana na mke wake
Haramu yako ni halali kwa mwenzio.
kabisa.
Unajua kuna wazazi wengine hiki kitendo ambacho kimemtukia huyu binti kama tulivyosema mwanzo kipo na wengine wanaishi. Mi siku zote huwa nasema kwamba kuna ule msemo unasema tadinu tudanu.
Tudani. Tudani.
Yaani vile ambavyo unavyomfanyia mtoto wa mwenzio, wewe si una watoto wa kike na wao watakuja kufanyiwa vile vile. Wewe mwenyewe hata ukiangalia binti yake mwenyewe kazaa nyumbani ama kajifungua nyumbani. Kama angekuwa anamuona, wangekuwa wanamuona Gold sana, si angeolewa akaenda kujifungulia kwa mumewe.
Ndo kwao.
Lakini Mungu kampiga kitu kizito. Mungu
Kaanza mapema.
kampiga kitu kizito, kaanza mdogo wa kwanza huyo yupo nyumbani, huyu mama ajifunzi. Alafu kitu kingine, wabongo wanajua kama vile ukikaa na mtoto wa mtu ndo kumnyanyasa. Hawajui kama anajipotezea nuru hata na baraka kwenye hiyo nyumba.
Maneno hayo.
Yaani siku zote unavokaa na mtoto wa mtu ndipo Mungu anakupima au anakupa kile kitu kinachoitwa subra. Je, utavumilia? Kuna watu wanakaa na watu wengi tu kwenye nyumba, wanavumilia na unaona Mungu anavyoleta riziki. Watu wanakula wanashiba, njia ya chooni haioti hata nyasi.
Nyasi.
Lakini unapoanza kumnyanyasa tu mkweo, tena mkweo hivyo, unamnyanyasa tu mkweo ambaye anampa raha mtoto.